Asifiwe Mwokozi. Jitahidi uingie damuni mwa Mwokozi, utafutiwa dhambi toka rohoni mwako. Jitahidi uingie damuni mwa Mwokozi, utafutiwa dhambi toka rohoni mwako. Oh, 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 oh. Lisifiwe kaburi linalozidi yote, asifiwe Mwokozi. Usifiwe, usifiwe msalaba, lisifiwe kaburi linalozidi yote, asifiwe Mwokozi. Usifiwe, usifiwe msalaba, lisifiwe kaburi linalozidi yote, asifiwe Mwokozi. Usifiwe, usifiwe msalaba, lisifiwe kaburi linalozidi yote, asifiwe Mwokozi.
Shangilia Yesu, makofi ya shukurani kwa Mungu wa mwanzilishi. Karibu tukapate kumtukuza Mungu wa mwanzilishi. Shangilia Mungu wa mwanzilishi kwa ajili ya upendo wake na neema yake katika maisha yetu. Shangilia Yesu. Baba, Baba ninakupenda, asante sana Bwana Mwokozi wangu, kwani mimi
Sitaona haya kusema wewe wangu na mimi wako.
Baba, Baba,
Baba ninakupenda, asante sana Bwana Mwokozi wangu, mimi sitaona haya kusema wewe wangu na mimi wako.
kwani mimi Baba, Baba,
Baba ninakupenda,
Aliwa ndani ya mtumishi wake Ismail Mwadzombo Rimba. Wapi shangwe kwa Yesu? Katika maisha yangu Baba,
Nisaidie, nisaidie Baba.
Katika maisha yangu Baba,
Nisaidie, nisaidie Baba.
Katika kuimba kwangu Baba,
Nisaidie, nisaidie Baba.
Katika kuimba kwangu Baba,
Nisaidie, nisaidie Baba.
Katika maisha yangu Baba,
Nisaidie,
Shangilia Yesu, shangilia Yesu. Katika maisha yangu Baba,
nisaidie, nisaidie Baba.
Wapi nduru kwa Yesu? Makofi kwa Yesu, makofi kwa Yesu, makofi kwa Yesu, makofi kwa Yesu. Haleluya, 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 haleluya. Wapi vigelegele kwa Yesu? Vigelegele kwa Yesu.
Shangilia Yesu, shangilia Yesu, shangilia. Shangilia Yesu, shangilia Yesu, shangilia. Shangwe kwa Yesu.
Tunaenda kumuinua Mungu wa mwanzilishi. Je, upo tayari? Upo tayari? Tunaenda kumuinua Mungu wa mwanzilishi aliye ndani.
Haleluya!
Hallelujah.
Kwa hivyo hayo yako hata leo.
So this is present today.
Waweza kanisa, waweza kuona tulianza vizuri na uvivio mwingi enzi za kwanza za kuokoka.
You can see we started very well with a lot of revival. During the first day of our salvation, when you receive this salvation, you see today, we've gone back to be ordinary people.
Tulipopokea wokovu huu, uone leo tumerudi watu wa kawaida. Umerudi mtu wa kawaida, maana ulifikia kwa vita vikali ukaogopa.
We've gone back to a normal person. Because you go to some serious battles, then you feared.
Hata leo ukasikia mwingine ameokoka, hata ukasikia mwingine amefanyiwa jambo kubwa,
Even today, should you hear one is saved? Should you hear something great has been done to somebody, but you're scared first.
lakini umetishika, umetishika.
You are scared.
Vita viko, kuumwa kuko, kufilisika kuko, kuharibikiwa katika kazi kuko, kufukuzwa kazi kuko.
The battles are there. Pains are there. Bankruptcy is there. Your work being spoiled is there. Being chased out of work is there.
Yaweza hayo yakupate, pengine Mungu anakufundisha, anataka akurekebishe kwa jambo fulani, au challenge hizo zimekuja, Mungu anataka kuone bado unamwamini yeye, akuinue kwa daraja lingine katika wokovu, katika maisha yako.
That may come upon you. Maybe God is teaching you. He wants to rectify you in certain area. Maybe those challenges are coming. God wants to see you still believing in Him and raise you to another level of salvation.
Kwa hivyo ukishaokoka, si kwamba vita havitakuja.
So once you borrowed, once you're saved, know that the battles won't come.
Hawa walipoona vita waliogopa.
When they saw the battles, they feared.
Hata hii mara baada ya siku 8 tena hawakutoka nje.
Even after 8 days, and again they never came out.
Ukisoma hapo chini, amen, hawakutoka nje kabisa.
When you read down, amen, they never came out totally.
Haleluya! Hata ndio walipanga kurudi baharini kuvua.
Hallelujah. In fact, they plan to go back to the sea and fishing.
Ukisoma hapo chini hapo
When you read down,
mlango 21, ndio hata walipanga kuenda baharini kabisa.
they planned to go to the sea.
Kujidhihirika kwake Yesu kote huku,
Jesus manifesting himself that way.
haleluya!
Hallelujah.
Lakini bado walijaa hofu.
But they were still full of fear.
Na hata leo msione kanisa tunajiita wa imani na tulianza vyema, baba yetu akatuaminisha na tukaona ishara.
And even today, don't see the church. We are calling ourselves your faith and going well. Our Father made us to believe, and we saw the signs.
Shetani hufika mahali akachallenge imani ya mtu, yale magumu yakarudi.
The devil will get to a point and challenge your faith. The difficulties will come back.
Amen.
Amen.
Na si kwamba yanabadilisha uwezo wa Yesu.
I know that it's changing the power of Jesus.
Naweza kuwa ulichallenjiwa hata leo, mtu wa shaka,
Maybe you are challenged and today you are doubtful.
toka nje, Yesu yu hai, uwezo wake unafanya kazi hata saa hii.
Come out, Jesus alive. His power is still working even now.
Yeye ni yule jana, leo na milele na milele na milele.
It's the same yesterday and today and forever and forever and forever.
Haleluya!
Hallelujah.
Tokeni nje.
Come out.
Haleluya!
Hallelujah.